Bendera, nembo na wimbo wa taifa kuendelea kutumika kama ilivyokuwa awali. Chaneli mpya ya utalii Tanzania Safari kuzinduliwa kesho. Watanzania watakiwa kutembelea vivutio vya utalii. Mradi wa ujenzi wa barabara za juu katika eneo la Ubungo jijini Dar es Salaam na barabara ya njia sita kutoka Dar es Salaam hadi Kibaha washika kasi. Mazungumzo ya amani ya Yemen yazaa matunda, mapigano yasitishwa. Na katika michezo na burudani, Simba na Mtibwa vitani kesho michuano ya Afrika. Wasomaji wako usiku huu ni Asha Haji na Khalid Gangana.
Barabara kabisa, ni matumaini yetu hujambo mtazamaji wa TBC popote pale ulipo, na asante kwa kuichagua TBC kama kituo chako cha habari. Karibu tukuunganishe katika taarifa habari na waandishi wetu wote ambao wako katika kila kona ya nchi yetu. Kama ulivyosikia wasomaji wako usiku huu ni mimi Asha Haji nikishirikiana na Khalid Gangana.
Naam, vipi hali lakini?
Safi kabisa.
Mtazamaji pia vile vile unaweza ukapata matangazo haya moja kwa moja kwa kupakua app yetu ya TBC Live.
Naam, na tuanze taarifa hii ya habari kwa kuanzia hapa jijini Dar es Salaam ambapo Rais Dr. John Magufuli ameagiza bendera, nembo na wimbo wa taifa kuendelea kutumika kama ilivyokuwa awali. Taarifa iliyotolewa na mkurugenzi wa mawasiliano wa Rais Ikulu jijini Dar es Salaam imesema Rais Dr. Magufuli ametoa agizo hilo kufuatia barua ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia ya mwezi uliopita kwenda kwa wakuu wa vyombo na taasisi zilizo chini ya wizara hiyo.
Barua hiyo ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia ya tarehe 23 Novemba mwaka huu imefuatia maelekezo ya Wizara Mambo ya Ndani ya Nchi kuagiza kutumika kwa rangi ya dhahabu katika bendera ya taifa badala ya rangi ya njano. Rais Magufuli amesema maelekezo yaliyotolewa katika barua hiyo yanaathiri uzalendo wa Watanzania na inaleta mkanganyiko wa tafsiri ya rangi na alama zilizomo katika bendera ya taifa.
Amesema tangu anasoma shule hadi leo anafahamu bendera ya taifa ina rangi ya njano na si rangi ya dhahabu, na rangi hiyo ya njano inawakilisha madini yote, siyo dhahabu peke yake. Rais Magufuli amesisitiza kama kuna mabadiliko ni lazima afanyike kwa kuzingatia taratibu, kwa kuwa jambo hilo ni la kitaifa. Ametoa wito kwa Tanzania kuendelea kuwa wazalendo, kuipenda nchi yao na kuitangaza popote walipo, ili mradi wanazingatia sheria na maslahi ya taifa.
Naam, sasa tuangazie masuala ya utalii ambapo Watanzania wametakiwa kuwa mstari wa mbele kuvitembelea na kuvitangaza vivutio vya utalii vilivyopo nchini wakiwa kila sehemu nje na ndani ya Tanzania.
Haya yamesemwa na Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe akiwa pamoja na Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Hamisi Kigwangalla mara baada ya kutembelea studio ya kisasa ya kurushia matangazo ya channel maalum ya vivutio vya utalii nchini ya Tanzania Safari itakayozinduliwa rasmi kesho. Mwandishi wetu Jamila Faraji ameandaa taarifa inayosomwa na Grace Kingalame.
Kwa nini msiwe hata na chano moja ambayo inaonyesha mbuga za wanyama tu, zinaonyesha wanyama wa Tanzania?
Hatimaye ndoto ya Rais Dr. John Magufuli ya kutaka kuanzishwa kwa chaneli maalum ya kutangaza vivutio vya utalii nchini inakwenda kutimia, ambapo itazinduliwa rasmi kesho jijini Dar es Salaam. Wizara ya Maliasili na Utalii, Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo na Wizara ya Mifugo na Uvuvi kwa kushirikiana na Shirika la Utangazaji Tanzania ni miongoni mwa wadau waliofanikisha uanzishwaji wa chaneli hiyo. Hatua za mwisho zinawakutanisha mawaziri na watendaji wengine wa kisekta, ambapo Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe amesema Tanzania ni nchi pekee iliyohifadhi maeneo yake ya maliasili, fukwe na vivutio vingine, huku Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Hamisi Kigwangalla akisema chaneli hiyo maalum itaongeza nguvu ya kuutangaza utalii wa kuvutia Tanzania, ikiwemo mlima mrefu barani Afrika Kilimanjaro, mbuga za wanyama na vivutio vingine.
Akisema sisi kwa kweli tunatunza maliasili kwa faida ya dunia nzima. Tumefanya hivyo, lakini ukiangalia tunafaidika kiasi gani na hii rasilimali Hii maliasili tuliyonayo ni kidogo sana, kwa sababu hatujajitangaza kiasi cha kutosha. Tunachokifanya kesho asubuhi kitaleta mapinduzi makubwa sana katika kuitangaza nchi yetu.
Wito wangu kwa Watanzania wote kwa kiasi kikubwa ni kuendelea kumuunga mkono Rais Magufuli ambaye ni kiongozi wa serikali ya awamu ya tano kwa jitihada kubwa anazofanya kuimarisha sekta ya utalii na sekta nyingine. Mimi nazungumzia zaidi utalii kwa sababu Rais ametusaidia, tumepata sasa hivi e-visa, kwa hiyo watalii wanaokuja watapata visa ya papo kwa papo.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa ufundi wa TBC Upendo Mbele amesema mitambo ya kurushia matangazo ya chaneli hiyo ni ya kisasa na wapo tayari kuizindua rasmi chaneli hiyo.
Sisi upande wa ufundi mitambo yetu imekamilika, tuko tayari kabisa kwa uzinduzi. Ukienda kwenye platform ya Star Times channel namba 331, ukiweka pale unaona kabisa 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 signal yetu tayari iko hewani.
Je, mngefanya hivyo mkawa na kipindi ambacho ni continuous mnaonyesha mbuga zetu, kwanza mngekuwa mna promote utalii,
Uanzishwaji wa chaneli maalum ya kutangaza vivutio vya utalii nchini ni mawazo ya Rais Dr.
matangazo mengi, lakini wizara ya mali.
John Magufuli ya kutaka TBC kushirikiana na wadau wengine wa sekta ya utalii kuanzisha chaneli hiyo ili kuongeza pamoja na mambo mengine idadi ya watalii nchini na mapato ya serikali. Grace Kingalame, TBC, Dar es Salaam.
Naam, shukran sana Grace Kingalame. Na sasa katika uzinduzi wa chaneli ya Tanzania Safari hapo kesho, waandishi wetu wapo katika kambi mbalimbali katika maeneo ya hifadhi Tanzania. Sasa tunajiunga na mwandishi wetu Gabriel Zakaria ambaye yupo huko Mikumi aweze kutujuza kuna nini hasa kwa wakati huu. Gabriel Zakaria, moja kwa moja kama unanipata, karibu.
Asante sana kutoka hapo studio na tunakuletea matangazo haya sasa kutoka katika hifadhi hii ya taifa ya Mikumi, na hapa unauona moto, kuna moshi ambao unauona hapa. Tupo kati kati ya hifadhi hii ya taifa ya Mikumi na tuko tumeokoka moto hapa, tuko tunaota moto, ikiwa ni saa chache zimesalia kabla ya kuzinduliwa kwa channel hii ya utalii ya safari. Sasa niko hapa, nataka tutazame pia kuhusu kwamba uzinduzi wa channel hii unamaanisha nini hasa katika hifadhi hizi za taifa. Niko hapa na mhifadhi mkuu wa hifadhi ya Mikumi Godwell Olemengataki.
Naam.
Ndio, hii inamaanisha nini hasa katika channel hii, kama nilivyosema kwamba ni masaa machache yamebaki kabla ya kuzinduliwa kwa channel hii, inamaanisha nini hasa kwa Mikumi?
Kwa kweli ni fursa kubwa sana, fursa kubwa sana ya hifadhi zetu, maeneo yetu ya vivutio kuweza kufahamika, kwa maana kutangazwa kwa urahisi. Tunapata jukwaa sasa, tunapata nafasi ambapo tunaweza kujitangaza kwa urahisi, na wale ambao walikuwa wafahamu nini kinafanyika katika maeneo ya hifadhi, utalii wetu utafanyika ndani na nje, na hivyo tunaamini ni wengi, tunahitaji wageni waongezeke wanaotembelea kuja kuona maeneo haya. Wakija kuona tutapata fedha ambazo tunazihitaji sana. Kwa hiyo tunaamini kwamba uwekezaji mkubwa na kipekee sana utatoa nafasi kubwa sana ya kuongeza idadi ya watalii ambao watatembelea maeneo yetu.
Aliyefanya kosa na kuamua kumfungia kwa kipindi cha miezi 3 kwa pia.
Na maeneo haya yakitembelewa ndio tunapata manufaa ya kuwa na maeneo haya, kwa maana ya ongezeko hili litafanya tuweze kuona kwamba kumbe huu utalii una manufaa makubwa, kwa sababu utachangia pia katika maendeleo ya taifa letu kupitia sekta ambayo ni kubwa.
Kwa nini mtalii aje Mikumi na asiende katika hifadhi nyingine?
Kwa kweli hifadhi ya Mikumi ni hifadhi maarufu sana na inafahamika kwa watu, labda wale ambao hawajafika wanafahamu hata kwa kuimba na kwa kuisikia. Ni hifadhi ambayo ina vivutio vingi hasa vya asili, hasa wanyama ambao kwa urahisi kabisa utaweza kuwaona. Tunasema karibu Mikumi uweze kuona wanyama kwa ukaribu na kwa hakika kabisa. Unapoingia tu, kwa maana ya hifadhi hii ni rahisi kufika. Utaona wanyama wale big four, wanyama wale wakubwa wanne.
Ikitaka jamii kwa ujumla kutumia vyema.
Unazungumzia tembo, unazungumzia simba, unazungumzia twiga, chui. Na ukifika hapa kwa kweli huwezi ukakosa kuwaona hawa wanyama ambao ni muhimu na ni maarufu sana katika swala zima la utalii. Lakini tuna wanyama wengi, swala, jamii ya swala, pofu, ndege wa aina mbalimbali, tunazungumzia takriban zaidi ya ndege aina 400 wanaopatikana katika maeneo haya. Lakini mamba, viboko na wanyama wengine wadogo wadogo, jamii ya kenge na hata nyoka wa kila aina wako katika eneo hili. Kwa hiyo ni eneo ambalo Linafikika kwa urahisi muda wowote, unaweza ukafika na kwa hakika kabisa ukaweza kuona wanyama katika eneo hili. Na kwa kuwa hifadhi imejipanga kupokea wageni wake na kuwapa huduma wanapofika, basi ukifika hapa utaona kwamba kweli hifadhi imehifadhiwa kwa ajili yako na utaweza kufaidika.
Zungumza hapa, zipi changamoto ambazo zinakabili hifadhi hii ya taifa, lakini pia ni yapi matarajio kwa uongozi wako mpya sasa katika hifadhi hii ya Mikumi? Dakika chache tumalizie.
Naamini kwamba hifadhi ina fursa nyingi, kwa maana tunahitaji tuongeze idadi ya wageni wanaotembelea hapa. Bado idadi ambayo tunapata hatujafika zaidi hata wageni 52,000 kwa mwaka. Tunahitaji tuongeze, na hiyo fursa ipo kwa sababu sasa tunaweza kwenda kujitangaza. Tunahitaji uwekezaji pia katika hifadhi hii, tupate maeneo ya kufikia wageni, lakini pia tupanue wigo la utalii unaofanyika katika hifadhi, tufate shughuli mbalimbali ambazo wageni watazifanya hapa, ili wakija asishie tu kwenda kutalii kwenye gari, atembee kwa miguu, afanye utalii wa usiku, aweze kuruka na puto wakati mwingine, aweze kupanda milima, kuona ndege, lakini pia na utalii mwingine ambao utamfanya aje hapa, aje watalii wengine hata waje wafanye mikutano, waje wapumzike kama tulivyopumzika hapa kwa kutumia maeneo ambayo tunayo. Kwa hiyo tunahitaji tuongeze.
Gharama zake pia nafuu sana.
Gharama ni nafuu, shirika limeweka gharama nafuu sana, na tunaamini kwamba hizi gharama zinawezekana kwa sababu tunaona Watanzania wengi sasa wameweza kutambua hii fursa.
Asante sana. Changamoto moja tu, changamoto moja.
Naam, shukrani sana Gabriel Zakaria kutoka katika hifadhi hiyo ya Mikumi. Ganga na wakati shule zamani kulikuwa kuna wimbo unahamasisha masuala ya utalii.
Ni kweli kabisa, sema muda wenyewe sio.
Muda sio rafiki, Ganga na angewaimbia. Na sasa tunakupeleka Arusha kwa mwandishi wetu Anna Mwasioke ambaye yuko huko naye akitueleza basi masuala mbalimbali ambayo yanaendelea katika hifadhi hiyo ya Ngorongoro. Anna Mwasioke, kama unatupata, karibu.
Sana Asha Haji pamoja na Halid Ganga kutoka Mikocheni, Dar es Salaam. Bado tumepiga kambi hapa katika mamlaka ya hifadhi ya eneo la Ngorongoro kuelekea uzinduzi wa Tanzania Safari, channel ya utalii. Kwa niaba ya timu nzima, mimi ni Anna Mwasioke nikuunganishe moja kwa moja na Celestinus Emmanuel ambaye yeye ni kaimu meneja idara ya urithi wa utamaduni wa mamlaka ya hifadhi ya eneo la Ngorongoro. Anatuambia kuhusu urithi wa utamaduni ni nini.
Asante sana ndugu mtangazaji. Urithi wa utamaduni ni vile vitu tulivyovirithi kutoka kwa mababu zetu na vile ambavyo bado tunaishi navyo. Kwa mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro, urithi wa utamaduni tunazungumzia kuanzia kipindi cha zamadamu, binadamu wale wa kale ambapo masalia yao yamegundulika katika eneo la mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro, eneo la Olduvai, lakini pia eneo la Laetoli. Kwa upande wa Laetoli tuna nyayo za mtu wa kale ambazo ziligundulika zenye umri wa zaidi ya miaka milioni 3.75 iliyopita, ambayo inaonyesha kwamba binadamu walikuwa wanatembea kwa miguu miwili, binadamu wa zamani.
Nashasema mambo ya Nyayo.
Eneo la Olduvai pia ni maarufu kwa gunduzi mbalimbali za zamadamu.
Watoto wataonekana sana watu wa
Kuna fuvu la mtu wa kale kabisa ambao ni Zinjanthropus boisei liligundulika na Mary Leakey mwaka 1959. Kwa ujumla kwa maeneo haya mawili ukichanganya sasa na binadamu ambao wanaishi ndani ya hifadhi wa Maasai, eneo hili ni maarufu sana duniani kwa mchanganyiko huo binadamu wanavyoishi pia na wanyamapori.
Hivi karibuni Ngorongoro imepewa hadhi ya kuwa hifadhi ya utalii wa miamba na UNESCO. Hebu tuambie hii ina maana gani?
Hii ina maana kwamba Ngorongoro ni eneo muhimu zaidi duniani kwa kuwa na vivutio au maeneo ambayo yana hadhi ya kimataifa kwa upande wa jiolojia au miamba. Vivutio hivi vinagusa vivutio mbalimbali ambavyo viko ndani ya mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro, lakini pia maeneo ya kuzunguka. Hapa nakizungumzia mlima Oldonyo Lengai, Ngorongoro Crater, Empakai Crater, Olduvai Gorge, Laetoli na vivutio vingi. Na ndani ya Geopark hii ambayo tulipata status hii mwaka huu Aprili 18, tunagusa makabila makubwa manne. Tunazungumzia Wamasai, tunazungumzia Wahadzabe, tunazungumzia Wadatoga na Wairaki ambao wanaishi katika, wengine wanaishi ndani huku na wilaya zinazozunguka.
Kesho tunazindua Tanzania Safari ambayo ni channel ya masuala ya utalii. Una wito gani kwa Mtanzania mkiwa ni miongoni mwa wadau wa hiyo channel ya utalii?
Kwa kweli kwanza ni faraja kubwa kwa Watanzania kuwa na chaneli kama hii, na sisi tunaamini itakuwa ndio mwanzo wa Watanzania na dunia kujua kwa undani vivutio vyetu vya utalii. Kwa hiyo tunawakaribisha sana Watanzania, na sisi tutafanya juhudi zote kuvitangaza vivutio vyetu kwa hali na mali, ili Watanzania na watu wengine pia wavifurahie.
Asante mtazamaji wa TBC1, nilikuwa nikizungumza na Celestinus Emmanuel, yeye ni kaimu Meneja idara ya urithi wa utamaduni, mamlaka ya hifadhi ya eneo la Ngorongoro. Nikwambie tu mtazamaji, kesho tunaelekea katika uzinduzi wa Tanzania Safari ambayo ni channel ya utalii, na TBC1 pia utayapata matangazo haya moja kwa moja hapo kesho tukiwa hapa hapa Ngorongoro pamoja na maeneo mengine. Usikose kufuatilia hayo matangazo, na pengine nikwambie haya, mtazamaji wa TBC1 bado anaendelea kuzungumza na Celestinus Emmanuel kuhusu Ngorongoro. Watu wengi wanafahamu zaidi kuhusu Ngorongoro Crater. Pengine ungeweza kuambia kuhusu Empakai ambalo nalo ni bonde lenye mvuto wa namna yake.
Ya, kwa kweli kwa Watanzania na dunia inajua sana kuhusu Ngorongoro Crater ambayo ndo main crater, lakini tuna crater zingine tatu ambayo ni muhimu. Tuna Empakai Crater na Olmoti. Kwa Empakai Crater ni crater ambayo ndani yake kuna maji zaidi ya 75%. Ni eneo zuri sana kutembelea, unaweza ukashuka chini ukazunguka, na kuna flamingos. Ni eneo ambalo ukifika, wazungu wanasema lina wow factor, lazima useme ushangae. Kwa hiyo ni eneo zuri sana na uzuri wa Ngorongoro ni kwamba ina vivutio vingi ambapo kila kivutio kina ladha yake.
Kashataja moto usirudie.
Ukienda Ngorongoro Crater utaona wanyama utafurahi, lakini ukienda pia Empakai, ukienda Olmoti utafurahi. Kwa hiyo ni maeneo mazuri sana.
Asante sana mtazamaji, nimemaliza kuzungumza na kaimu meneja idara ya urithi wa utamaduni.
Naam, asante sana Ana Mwasoke kutoka mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro kutujuza kile ambacho kinapatikana huko, na bila shaka ni fursa nyingine kwa mamlaka mbalimbali na hifadhi mbalimbali kujitumia chaneli mpya hiyo ya utalii Tanzania Safari. Tuangazie, bado tunaangazia masuala ya uhifadhi, ambapo mkuu wa mkoa wa Ruvuma Christine Mndeme ameitaka jamii inayoishi katika maeneo ya ushoroba wa pori la akiba la Selous katika wilaya ya Namtumbo kuyalinda ili kuendeleza utalii.
Akizungumza kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Ruvuma, mkuu wa wilaya ya Namtumbo Sofia Kizigo amesema ushoroba huo ni muhimu kwa Tanzania na Msumbiji. Noela Njawa na taarifa zaidi.
Limebarikiwa kwa utajiri mkubwa wa rasilimali mbalimbali ikiwemo mimea na wanyamapori ambao ni muhimu kiuchumi.
Akizungumza katika kikao cha jukwaa la kuimarisha usimamizi na manufaa ya ushoroba wa Selous na Niassa, mkuu wa wilaya ya Namtumbo Sofia Kizigo amesema wananchi wa Tanzania na Msumbiji wanapaswa kulinda ushoroba kwa maslahi ya nchi zote mbili.
Pori la akiba la Selous limechaguliwa kuwa urithi wa dunia na UNESCO. Hii ni kutokana na kuwa na idadi kubwa ya viumbe pori kama tembo, simba, viboko, mbwa mwitu na aina nyingine za wanyama. Pia ushoroba huu ni muhimu kwa hifadhi zetu mbili za Tanzania na Msumbiji, yaani Selous na Niassa.
Mratibu wa uwanda wa Ruvuma kutoka shirika la hifadhi ya wanyama la WWF Tanzania, James Nshare, amesema watatumia ndege kudhibiti ujangili katika pori la Selous.
Tuna plan pia huko mbele kutumia zile ndege zisizokuwa na rubani kuangalia kama zinaweza kusaidia katika kudhibiti maeneo ambayo hasa ambayo ni vigumu sana kufikika kwa wataalamu wetu, lakini unaweza kukuta majangili wanakwenda.
Kamanda wa polisi wa mkoa wa Ruvuma, kamishna msaidizi wa polisi Gemini Mushi, amesema ushirikiano wa wadau mbalimbali utarahisisha utekelezaji wa vita dhidi ya ujangili katika mbuga za wanyama.
Katika masuala ya kupambana na ujangili, kitu ambacho kinatarajiwa kufanyika hapa nafikiri kitatuamsha katika kukumbuka wajibu wetu ili tuweze kuungana zaidi, tufanye kazi moja ambayo ni kuhakikisha kwamba maliasili zetu zinabaki salama.
Naye mkuu wa wilaya ya Tunduru Juma Omera amesema jamii inayozunguka mbuga za wanyama ni vyema ikaelimishwa faida za uhifadhi.
Tunatakiwa tutoe elimu, wataelewa wale Watanzania walioko kule mpakani na wataweza kutekeleza hii programu yetu ambayo tunakwenda nayo, lakini pia kuwaeleza faida ya uhifadhi ambayo inapatikana kuanzia wanaolima kwa kuhamahama.
Usimamizi mzuri katika ushoroba wa Selous na Niassa utavutia watalii na hatimaye kuchangia mapato kwa Tanzania na Msumbiji. Noela Jawa, TBC, Songea.
Sasa tugeukie katika taarifa nyingine. Jaji mkuu wa Tanzania Profesa Ibrahim Juma amewataka wanasheria nchini kutumia taaluma ya sheria kutatua migogoro katika jamii na kuhakikisha hali ya amani na utulivu inadumu nchini.
Akizungumza jijini Dar es Salaam katika hafla ya kuwapisha mawakili 909, jaji mkuu amesema wanasheria pia wana jukumu la kusaidia jamii kujenga mazingira bora ya kujiletea maendeleo. Dominic Mukiwa ameandaa taarifa hiyo kwa undani zaidi.
Na majaji wastaafu.
Hafla ya kuwaapisha mawakili 909 katika shule ya sheria jijini Dar es Salaam. Jaji Mkuu wa Tanzania Profesa Ibrahim Juma anatumia hafla hii kuwataka wanasheria nchini kutumia taaluma ya sheria kutatua migogoro katika jamii.
Mawakili wapya, mkielewa umuhimu wa sheria, mkielewa kazi za sheria na umuhimu wa kuzingatia sheria, mtakubaliana na mimi kuwa mawakili ni watu muhimu sana katika jamii. Kazi zenu zinafungamana na umuhimu wa sheria katika kuleta amani na utulivu, kutoa nafasi kwa wananchi kustawi kiuchumi, kisiasa na kimaendeleo kwa ujumla.
Pia Jaji Mkuu amewataka watendaji wa mahakama kujikita katika utoaji wa huduma bora zenye ushindani katika karne ya 21 inayohitaji kujiendeleza na kupata maarifa zaidi, hasa kwa kutumia teknolojia ya habari na mawasiliano TEHAMA. Kwa upande wake, mwanasheria mkuu wa serikali Adelardus Kilangi amewataka mawakili wazingatie maadili ya taaluma ya sheria, huku mawakili wa serikali wakitakiwa kufanya kazi za serikali kwa kuzingatia uadilifu.
Kwa mujibu wa hati idhini ambayo ilisainiwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iitwayo Amri ya Marekebisho ya Muundo wa Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali ya mwaka 2018, wanasheria wote katika utumishi wa umma sasa ni mawakili wa serikali.
Naye rais wa chama cha wanasheria nchini TLS Fatma Karume amewataka mawakili hao walioapishwa kutoa haki kwa kuzingatia zaidi hekima pamoja na kutetea wanyonge katika jamii. Baadhi ya mawakili walioapishwa wamesema watazingatia weledi pamoja na maboresho yanayoendelea ndani ya idara ya mahakama katika utoaji wa haki.
Tutafanya kazi kulingana na sheria zetu za nchi. Kwa hiyo watarajie kwamba mawakili tuliowakilishwa siku hii ya leo au tulioapishwa siku hii ya leo, tutafanya kazi yetu kwa weledi kabisa kwa kuzifuata sheria na kanuni za nchi yetu.
Inabidi tukazingatia sana taaluma, na kikubwa amesema ni hekima. Kwa hiyo nadhani inabidi tuzingatie sana swala la hekima ili kuweza kufanya kazi vizuri na kutenda haki.
Mmojawapo wa maboresho ambayo yanafanyika kwa sasa mahakama, maboresho haya yamekuwa yanalenga zaidi katika kutoaji haki, kuleta ufanisi katika utendaji wa mahakama.
Dominic Mokiwa, TBC, Dar es Salaam.
Na miradi ya ujenzi wa barabara za juu katika eneo la Ubungo jijini Dar es Salaam na barabara ya njia sita kutoka Dar es Salaam Kibaha hadi Chalinze unaendelea kwa kasi.
Kamera ya TBC imeshuhudia mafundi wanaofanya kazi katika mradi wa ujenzi wa barabara wakifanya kazi hiyo usiku na mchana kuhakikisha mradi unakamilika kwa wakati. Shuhuda wetu ni Samahela.
Nimefika eneo la Ubungo jijini Dar es Salaam na kushuhudia msongamano wa magari katika barabara za Morogoro, Mandela na Sam Nujoma zinakutana katika eneo la Ubungo. Msongamano huu wa magari umekuwa ni kilio kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam, ambapo kukamilika kwa mradi wa ujenzi wa barabara za juu na ujenzi wa njia sita kuelekea barabara ya Morogoro unatarajiwa kumaliza msongamano wa magari.
Mtazamaji, ujenzi wa barabara za juu katika eneo la Ubungo unaendelea kama ambavyo inaonekana. Wanasema inaendelea kwa kasi, lakini je, ukikamilika, wakazi wa jiji la Dar es Salaam ambao watakuwa ndio watumiaji wakubwa wa barabara hizi za juu wanazungumziaje ujenzi huu pindi utakapokamilika?
Hapa sasa itakuwa kama na sisi tunaanza kuinusa Ulaya. Ndiyo hivyo. Ujenzi ninavyoona unaendelea, unaenda kwa kama awamu hii ya tano, hapa kazi tu.
Hapa Ubungo ni sahihi kabisa, maana mkoa huu una magari mengi zaidi sana.
Taswira ya Ubungo itakuwa nzuri sana. Nafikiri hata wenzetu wa nje wakija watakuwa wanaona kama vile wako Ulaya.
Nimefuatilia ujenzi wa barabara ya njia sita kutoka Dar es Salaam kwenda Kibaha kwa kuanzia na eneo la Ubungo, kazi ikiendelea, barabara ambayo itakuwa na njia tatu kila upande. Baadhi ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam wameelezea matarajio yao baada ya ujenzi wa barabara sita kukamilika.
Kiasi cha kusaidia kama kupunguza foleni. Kwa sababu hapa ikishajengwa barabara sita, kwa sisi kwa mfano watembea kwa miguu au wenye magari madogo inakuwa kidogo watakuwa wamenufaika kwa kiasi fulani.
Na tunaamini kwamba itasaidia na pengine inaweza ikaondoa kabisa kama kutakuwa na miundombinu mingine ya kupokea huu.
Kwa upande wao, baadhi ya madereva licha ya kupongeza serikali ya awamu ya tano Kwa jitihada za kuboresha miundombinu, wameomba wakandarasi wanaosimamia miradi hiyo kuikamilisha kwa wakati.
Ujenzi utakuwa umesaidia swala la foleni. Kwa sababu foleni sasa hivi ni kali sana.
Naona itapunguza msongamano wa magari. Hatutakuwa tunakaa kama hivi. Itatusaidia sana.
Mtazamaji, ndivyo ambavyo ujenzi wa barabara sita unavyoendelea katika barabara hii ya Morogoro, eneo la Ubungo jijini Dar es Salaam. Shauku kubwa ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam, wanachotamani wao ni kwamba pindi ujenzi wa barabara za juu utakapokamilika, lakini pia barabara sita itakapokamilika katika eneo la Morogoro, ni kwamba taswira itabadilika katika eneo la Ubungo jijini Dar es Salaam. Kutoka eneo la Ubungo jijini Dar es Salaam, Samaela, TBC.
Sam Maela kutoka eneo la Ubungo jijini Dar es Salaam kuonyesha maendeleo ya mradi ambao unatekelezwa. Na tunafikia tamati ya habari za kitaifa, tupate mapumziko mafupi.